Marriage is a covenant between God and you two people. So ngoja,
As a man, you shouldn't lose your identity, your purpose in life, just to please that lady.
a man's life is rooted in Christ, not in relationship.
As a man, your life should be rooted not in relationships, not in that lady somewhere. Tusitende dhambi kwa sababu neema iko. Mungu anakataa hiyo. Kwanza unadhihaki kabisa Roho Mtakatifu. Undaochwa vibaya sana.
Good morning, good evening, good afternoon. Whatever time you're watching this, welcome back to Tukutane Podcast. And we are here na tunatangaza ujumbe wa kuwa usikate tamaa.
Usikate tamaa.
Yes. We are back guys, and usikate tamaa bwana.
Umesikia kale ka chorus. Baba usisumbuke.
Yamekuwa magumu sana.
Mungu ni mwaminifu, anakuangalia kutoka wa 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 wa.
Anakuangalia kutoka juu. Tima analia kudhulumiwa haki yake se.
Mungu ni mwaminifu, anakuangalia kutoka juu.
Anakuangalia kutoka juu na maovu.
Mimi instrumentalist bwana, niko huko nyuma nyuma kuimba na mimi wapi na wapi.
Yes, okay. So it's been a while, bro.
It's been a minute.
How are you?
I'm good.
Okay.
I'm perfectly fine.
Uko sawa?
Maisha inaenda kama vile nilivyopangiwa iende. Kwa sababu tunajua life is predestined bwana, kila mmoja amepangiwa life ina vile iende. Hata ukasema oh, mimi kesho nataka nifanye hivi na hivi.
Yeah. Lakini Bwana ameandaa.
Mungu anajua mazingira yako ya kesho yako vipi.
Amen.
Kwa hivyo usikate tamaa popote ulipo. Mungu anakuangalia.
Unapochoka usikate tamaa.
Oh Jesus.
Yes.
Kibao kipya cha Shalom Band.
Yeah.
Tarehe 24 mwezi huu wa 5 kina drop hicho kibao.
Ka.
Kinaitwa Usikate Tamaa. Make sure you subscribe.
Takuwa Jumapili hiyo.
Itakuwa Jumapili eh? Siku ya Bwana kabisa. Zote siku za Mungu, lakini hiyo ndio ilitengwa kwa makusudi.
Hususan.
Hususan tuende tukapate kumwabudu. Ndio siku hiyo hiyo, yani kibao kina drop.
Ina drop.
Kina drop. Kwa hivyo usikate tamaa popote ulipo. Umesikia wewe Toby? Usikate tamaa.
Yes.
Okay. Tuendelee sasa ndugu yangu.
Huh?
Shalom tushamalizana nao.
Shamalizana nayo. So hatuna de.
Hawatudai, hatuna deni. Hatuna deni tena.
Yesu amelipa.
Ambia landlord hapo hujalipa nyumba ndo utajua.
Ni kitambo bwana bro, ni kitambo. It's been like 3 weeks, 4 weeks.
Mta utaenda Mwiri.
Tanaona msenangu.
Wewe unaondaje hivyo? Naona una riziri.
Labda angalau resistance. Wano maana la lanzala ndonzala kwenda.
Okay.
Manyo zile nazazi na ni kumbu kumbu tu.
Kushukuru tu yani.
Maragwe shukrani za Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Na akileta kudra zake kubwa kubwa na ndogo ndogo. Za umri no kudra.
Kudra za Mwenyezi Mungu.
Nikapindi jeri. Zakala Mswahili kabisa.
Nitakala mwenga.
Unaona sasa siku hizi lakini maisha yako vizuri, maisha yako vizuri.
Okay.
We thank God, we thank God.
So as Christian men, I'm here to talking about Christian men. Wale wavulana ama wanaume.
Wanaume, men, let's talk about men. We shouldn't talk about boys.
Men, Christian men, Christian men.
We should talk about men.
Yeah. There's some things that you should never, never, ever, forever, ever, never give.
Nevertheless, never. So if you
Things you should never give a woman before marriage.
before marriage.
Yeah.
Vitu ambazo hufai kupea, hufai kufanya, hufai kumpea mwanamke before marriage.
Ufai kupea mwanamke. Yeah, before marriage.
So tunaongelea hizo leo.
Yeah.
Mimi nina moja tayari la kwanza kwanza tayari.
Okay.
Usikule hiyo kitu.
Unamaanisha nini?
Yaani you shouldn't have sex before marriage.
Okay.
Yeah.
Things you should. Sasa ni mambo kitu huwezi peana. Kwa hivyo kumaanisha usipeane mwili wako.
Sasa hivyo
Okay.
usipeane mwili wako, tendo la ndoa achana nalo kabisa yani. Ndio maana laitwa tendo la ndoa.
Okay. Sexual intimacy. It's meant for marriage, by the way.
It's meant for marriage. Yeah.
Okay.
Yuko gusana gusana for marriage, not, no, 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 not.
God designed sex as a covenant
Hewa, hewa.
between two people who are joined together marriagically.
Hewa matrimonially. Matrimonially.
It's an act between a husband and a wife.
Marriage kali hapa.
Yeah. Kuna vifungu.
Kuna kimoja hapa. Hebrews 13, wataka kusoma?
Nipo kwa Biblia.
Au sio?
Yes.
Waebrania 13:4.
Hebrews.
Unasoma Kiingereza, si ndio?
Kiswahili kama kawaida.
Au sio?
Waebrania, Hebrews 13.
13 4.
13. 13?
13:4, ndugu zetu wapingilikani ndio naongea hivyo.
Okay.
13:4.
Ndoa anaheshimiwa na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu.
Kabisa. Ndoa inaheshimiwa na watu wote na malazi yawe safi. Are you together? Unasoma kitu interesting hapo chini nini? Endelea.
Kitu interesting.
Endelea.
Kiko okay,
Hivyo hivyo, endelea hicho kitu hapo chini.
Kiko tofauti cha tuongelea naye ni verse 5 tunasema msiwe na tabia ya kupenda fedha.
Soma tu, soma tu.
Muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa.
Tu focus na historia, usiwe na tabia ya kupenda
Msiwe na tabia ya kupenda fedha. Umesikia nini?
dada zetu.
Dada zetu. Siwe na tabia ya kupenda vya wengine. Ridhikeni na vyenu.
Rizikeni na vyenu. Lakini hapo alikuwa more specific, fedha, hela hizo.
Fedha.
Usiwe na tabia ya kupenda.
Yeah, ya kupenda fedha.
Unapendaje pendaje? Nisomee kitabu kingine kabla tuendelee kwa kitu kingine.
Okay. Kitabu chingine Corinthians, First Corinthians.
First Wakorinto wa kwanza.
First Corinthians.
First Corinthians 6 18
Ngapi? 6 6:18.
18.
Hii inasemaje basi?
Naam.
Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake.
Naam. Ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake.
Ya mwili wake.
Amen.
Flee fornication.
Flee from hizo sexual sins.
Yes.
Kwa sababu vitu vingine una ulongo ulongo bai mnafanya iko nje, lakini ukifanya ile kitu, hii maneno hii tunaongea, usiende ukapatana na mtu huko mkafanya tabia mbaya, unaifanya ndani
Uongo nini unaifanya nje ya mwili wako, but ndani ya mwili wako. Yeah. Na kama umeifanya tayari, Mungu ni wa rehema. Omba msamaha, tubu dhambi zako.
na usifanye makusudi, kwa sababu Mungu ni wa rehema. Hapana, tusitende dhambi kwa sababu neema iko.
Hapana, hapana. We are not doing that.
Mungu anakataa hiyo.
Yes.
Kwanza unadhihaki kabisa Roho Mtakatifu, undaochwa vibaya sana. Usifanye kwa sababu eti unasema nitaomba msamaha pale. Ndio ziko za kutuzinga kwa upesi.
That's correct. Ndio ziko kuzika upesi. Muombe akupe, okay, muombe Mungu akupe neema.
Muombe Mungu zisikuzinge kwa upesi.
Unaelewa? Neema. We need grace.
What we're trying to say is that sex before marriage is sin.
Akupe neema. Yeah. As a Christian man, so let's look the men.
As a Christian man,
Don't give your body to a woman before marriage.
as a Christian man.
Yeah.
Tuende ingine.
Kuna nyingine, okay, tuende.
Before marriage, don't be what?
Okay.
A spiritual leader
To you, to the woman that you, okay.
to the woman. Yeah.
Yes.
A man is designed to be a leader, yes. Hatukatai, lakini kabla umuoe usiende sana, usivuke mipaka sana. Hapa inasema I shouldn't act as a spiritual authority before marriage. Unaona?
Spiritual headship is a husband role within the covenant of marriage.
Yeah, it's a husband, not a boyfriend role. So, okay, me as a boyfriend naweza amua tu, okay, let me pray for my girlfriend, nimuombee labda ni mgonjwa ama tu namkumbuka kwa maombi yangu nini na nini na nini.
Unafanya hivyo?
Lakini ngoja, si bado nina explain.
Okay, sasa najaribu kujaribu unafanya hivyo?
Lakini kuna zile vitu ambazo kuna zile vitu ziko deep zile, yani ziko deep zile zinafaa zikuwe husband roles, yani ile unamkumbusha ile, kama vile Joshua alisema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Yes.
Si hajasema mimi na girlfriend yangu, hapana. Alisema na nyumba yake, na maana ako na mke na watoto. Are we together? So mimi naweza amua tu kama boyfriend, it is my responsibility to pray for you. Okay, not so much a responsibility, but ili nikikumbuka tu kwa maombi nitakutaja kama manzi yangu, lakini
Nitakutaja, useme Mungu amweke. Mungu ampe haja ya moyo yake.
Mungu ampe haja, sio mimi ni
But sio kwa kiongozi kwa maisha yake ya nini.
hapana, hapana, naenda kwa pasta wako bana.
Yes. That's very nice.
Pasta wako si yuko hapo?
Okay.
Pasta wako yuko, usije hapo uanze kusema Be the kana kifungu, be the leader simanya ngenoni.
Ina kifungu hiyo.
I am a leader, but I'm not your husband. So I'm not fully leader.
Kifungu. Kifungu ni kifungu chani?
Leadership material, no. Ephesians 5:23.
Ephesians
23.
5:23.
Sije hapa unanikasirikia kwa sababu sijaenda kanisani.
Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
Yeah.
Kwa maana mume,
Kichwa cha mke.
yes, for the husband is the head of the wife, and even as the Christ is the head of the church, and he is the savior of the body.
Yes. Yes.
For the husband is the head of the wife, not for the boyfriend is the head of the girlfriend.
Of the wife. The head of the girlfriend.
No, no, for the husband.
Nah, we don't do that. We don't do that. Wewe girlfriend, wewe bado ni mtoto wa babako.
Husband. Yes, yes.
Babako ndo ako responsible na wewe. Mimi kukua hapo hata nasema siongee vibaya. Vitu vingine yani tunafanya tu kwa sababu upendo tu una sometimes unapitiliza, lakini we don't do that. We don't do that. We don't do that.
Yeah.
You ladies,
Yes.
your boyfriend should not be your financial provider.
Another point.
Sifai kukua
Okay. Financial provision.
Hii story ya finances kwa boyfriend na girlfriend inafaa iongelewe kwa kina zaidi.
Yes, watu tunaiongelea lakini ni kama watu hatuelewi.
Inafaa iongelewe kwa kina zaidi.
You shouldn't take full financial responsibility for your life bwana. Mwanaume unachukuaje full responsibility kwa mtu hujaoa?
Haifai kwa hivyo.
Okay.
Hapa inasema iko wapi? He should not take full financial responsibility for her life, providing for a woman as if she were his wife creates false dependency and blurs biblical boundaries.
Biblical?
Boundaries.
Tusome hicho kifungu. Inaharibu mipango ya Biblia.
Utakuwa uweze kufanya kazi tena, msichana unamtegemea tu boyfriend.
Yes.
Utakuwa uko fully dependent.
Hey. Kitabu gani?
First Timothy, I think. First Timothy 5:8.
Nataka kuona hicho First Timothy. Kinasema?
Soma, sijui.
Okay, First Timothy ngapi?
5:8.
5:8. Vitu vya Biblia tunaharibu kabisa. Lakini mtu yeyote asiwatunze walio,
Asiye watunza.
asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani na tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
Ameikana imani. Basi.
Narudia, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, walio, yani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
Wewe wake. Wake. Hasa wale wa nyumbani mwake. Is worse than an unbeliever.
Walio wake.
You are my girlfriend, but you're not fully mine.
Is worse than an infidel. Si wake, walio wake.
We are just dating. Wewe sio wangu.
Yes, sio wake wa nyumbani.
Kesho asubuhi naweza amka niseme, hii relationship mimi naona inipelekee popote.
Imeisha. Hey.
Imeisha na hakuna kitu tanifanya.
Yes.
Are we together?
Lakini kuna yule aliye wako wa nyumbani.
Lakini kuna yule ambao mmewekeana maagano,
So ukimuoa sasa kama mtunzi, sasa ubaya wewe ni mbaya.
ndo sasa ni mbaya hiyo.
Yes.
Ewa.
Lakini kama hujamuoa, you are very correct, my friend.
I'm very correct.
Yeah.
Pesa yangu ni yangu, yako ni yako.
Yes.
Nakupa tu kwa sababu nakupenda tu, lakini si eti basi ni lazima sana.
Si lazima.
In fact si lazima. Kwanza sikupi tena. My space is my space. Yani my space is my territory. Nikikukaribisha kwa my space, wewe kama ni manzi yangu, okay, nimeamua tu na moyo, lakini haifai kabisa yani ukuje kwa my space if you're not my wife.
Yes.
Are we together?
So private space hufai kumpea mwanamke.
Haufai.
Okay.
Unafaa kuwa na mahali pako sacred, yani haifai yani. Naja nyumbani kwako kukutembelea, twende tukaonane mazingira huko. Unakuja kwangu kufanya nini? Umenyamaza.
Hapana, wewe unaleta vingine hapa kwenye nisema wangu nasemaje?
Tunakuja huko hapo
Living together before marriage invites temptation. It's living together. It's a private living space.
sana tunakuja huko. Okay, my space is sacred.
Giving, yani usimpe, give is you are living space, unaelewa?
Private living usimpe, yani kumaanisha yani wewe unaishi hapa lakini uinvite. Ile kuja kukutembelea kwenda bro, hiyo haina shida.
Bado majaribu yatakuwa.
But sasa kumpea ni kama kumpea ya kwa yeye hapa yuko huru. Just feel at home. Now you can come anytime ama you can live with me.
Ama move in kabisa.
Yes, move in with me.
Sasa ukimove in ndio ushaoa sasa, hapo matatizo.
Sasa hapo ndo umempea sasa hiyo private yako kabisa sasa.
My space is my space bwana.
Hiyo space yako umeipeana. Lakini ile kuja masaa mawili msali moja nenda, hiyo fresh.
Masaa mawili uko sure there's nothing can.
Masaa mawili unaambiwa sasa akija kwako una invite nini temptation hiyo. Majaribu
Hana budi kuja lakini olewe.
ayasababishaye. Kuna kasong ilikuwa kanasema majaribu yaje, unakaimba ukasema yainuke mbele yangu, moyo wangu sitaacha kukusifu.
Aletae.
Majaribu yaje, majaribu yaje,
Wa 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 wa.
yainuke mbele yangu, moyo wangu sitaacha kukusifu.
Wa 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 wa. Sitaacha kukusifu. Wa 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 wa.
Nimekaimba sana kwa kwaya huko za
Siku hizi bado unakaimba?
kwaya, nimekuambia zamani kidogo, wakati enzi zangu za ujana.
Oh. Ulikuwa unaimba kwaya wewe? Au sio? Unaenzi tayari za ujana.
Enzi zangu.
Sasa mimi nisemeje mimi? Kuna hii tabia ya girlfriends. Kwa mfano wanachukua jina lako la mwisho. Mimi naitwa, tutumie jina gani kwa mfano?
Mrs. Duri, mtu anajiita Mrs. Duri ama Mrs.
Anajiita Mrs.
Sawa.
Sawa.
We are not doing that.
Natakuza halwa.
Hapana. Unajitaje Mrs. Sawa sasa? Ama Mrs. Landi.
Mrs. Mangi.
Don't take my last name. Don't take my name.
Do not take my name.
Don't. As a man, don't give out your name. Unaelewa, your name represents covenant union. So ukilipeana ni kama basi huyu mtu umemuoa.
Hata hii ya msichana, okay, bado ni girlfriend, lakini amechacha mlumangu mlumangu. Sasa hivyo. Kavikala. Haifai kwa hivyo kabisa yani. Don't mulumangu me. No.
Yes.
No, do not mulumangu me. I am James Mangi Landi Mweri. Mwamba ya Mwaro kabisa yani. I will really appreciate ukitumia Dari Mangi.
Yes, use my name.
You just use my name.
But don't take my name.
Don't mulumangu me.
Okay. Lakini hapa usiseme hawa wasichana, acha nikwambie bro, wewe ni kama una hasira na hapa tunaongelea vitu venye wanaume hawafai kupea wasichana. So let's talk to the men, bro. Yes.
Don't muchangu that girl.
Don't give your name, your last name to that guy. Naelewa?
Usikuwe free sana eti asikuwe free sana atumie jina yako.
Yes. Let's talk to the men, bro. Let's deal with the men.
Basi tuanze tena.
Ni wanaume tunaongea nao bro. Hizo hasira zako ni moja na nyingine, achana nao. We are talking to the men.
Unajua this few months tumekuwa away.
Yes.
Story for another day.
Okay. We can post this one.
Lakini
This few months when tumekuwa away.
hawa.
Okay, hawa. Yes. I'm listening, bro. I have time.
Shida sasa. Sasa hizi naweza sema nimekuwa kijana, sasa nimekuwa mzee. Kwenye kenye wamefanya hawa au wengine hawa. Mungu atusamehe.
Mungu atupea.
Mungu awaonekanie.
Amen.
Ndio maana tuliumbwa wa kwanza kweli. Lakini siwezi sema sana. Lakini vitu wanafanya.
Umekufanyia nini kwani kaka G?
Oe wanaume, usipende sana, usiingie deep sana, usiingie deep sana. Ni point nyingine hiyo ya sita ndugu yangu.
Okay, iko hapo.
And mimi hata naendelea na
Acha nitafute. Nimeona ni vitu umefanyiwa kaka G, na shangaa.
Kama ningekuwa nimefanyia singekuwa nishasema tayari.
Shangaa usiende deep tayari ghafla.
Wanaume, basi ndio kuhusu wanaume. Don't go so deep, yani usimpe.
Emotional vulnerability should match the level of commitment.
Wewe umependa yako yote alafu msichana
Mpaka Luka ananiangalia. Ni kizungu hicho, nimepiga, nimeingia, nimepita katikati yao.
ama ulirevise ni?
Unaambia utapenya katikati yao. Ulimi umeteleza. Ama nirudie.
Hebu Before hii emotional na mapenzi huko kuingia deep, nisomee Genesis 2:24.
Umerudi nyuma kidogo.
Nirudi nyuma tena. Nisomee Genesis.
Genesis.
Genesis 2, Mwanzo 2.
Mwanzo. Imekuwa Mwanzo. Haya, Mwanzo wa ngapi?
Mwanzo wa pili.
Haya, kifungu ni cha ngapi?
Mwanzo wa pili na kifungu cha 24.
24. Ah, tumwangalie 24 hiyo anasema kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, na wao nao watakuwa mwili mmoja.
Bila shaka atawacha wazazi wake. Baba yake na mama yake. Hapo sasa ndio unaweza kumwambia you can use my name because we are one. We are joined.
Yes.
We are one person.
Yes.
Ndio mimi naweza amua mimi sasa mwanaume siko hiyo meeting, lakini kakutuma wewe mke wangu na bado nikaa niko kwa hiyo meeting, kwa sababu kile utaambiwa kule
Aha. Niko kwa hiyo meeting, ni kweli. Lakini usioe ukamtuma kwa meeting za Shalom, will not accept that.
si we are one.
Wani bekuko?
Mimi sasa niko Shanzu kazini na mchango wa kuku.
Pana.
Ingia hapo kwa hiyo meeting usikize maneno, alafu utakuja niambia amba we are one.
Will not do that. Wani hapa, we need, this is a men's band. It's not a boys band mwanzo. Watu wanapenda kutuita boys. Men's band. So men's band hii men band.
It's men band.
Okay.
Ameweza kwenda ku correct tu.
It's men's band. Men band.
Sema mwenyewe.
Hivyo hivyo.
Siseme kitu hivi.
It's boys band. Boys band. It's men's band. Yeah.
It's a men band.
Yes, it's a men band.
Tuko wanaume watupu.
So
Men's band be washoma ikiwa ndani primary.
mimi na sishomera sana nde mimi sina shoma ndani pia shomera sana shoma garite.
Dennis unasoma primary ikiwa ndani. Wasoma Garite. Headmaster kwako wakala madam.
Wakala mwisho mwisho.
Mwisho mwisho. Ndio maana hicho kizungu kina
Nakumbuka nikiwa class 8 alikuwa ID teacher. ID mistress.
mwanamume atawacha wazazi wake na kuambatana.
Na
Vile vile mwanamke atawacha wazazi wake na kuambatana, watakuwa kitu kimoja, watakuwa washirikiane kwa pamoja.
nao wawili wania mamoja, washirikiane kwa pamoja.
Kavienda?
Vinaenda.
Washirikiane kwa pamoja. Hapo sasa ndio uko huru wewe Peter, utumie jina lako la Fadhili umpatie mkeo yule Penina.
Yes, anaitwa Mrs.
Are we together?
Fadhili sasa. Lakini apart from that, yes, don't do that.
No, don't do that.
So ulikuwa umerudi kwa hapa, don't give out your last name. Yes, as a man. Yeah, okay.
Yani Peter tuko tu leo yani.
Hey, yeah.
Sasa ndiko hapa sasa, usiende deep sana yani. Yani kama energy ya mke haimatch na vile unampenda, no.
Number, guarding your heart prevents premature emotional bonding.
Linda sana moyo wako kuliko vile kila kitu chochote unachokilinda.
Linda kuliko vyote. Hiyo ni Proverbs sasa.
Lakini hiyo si hebu
Proverbs 4:3, 6:23, si hiyo yenye unasema?
4:23. Guard your heart. I think ni hiyo, sijui.
Proverbs 4:23, acha nione. 4:23. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokapo chemchemi za uzima.
Sidhani lakini ni hiyo. Maana hapo ndo kunatoka chemichemi.
Keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life.
Out the issues
As the issues of life. Issues of life. Moyo una issues?
of life. Linda.
Chemichemi za uzima. Lakini kizungu inasema issues of life.
Ndo zinatoka hapo. Masala ya maisha.
Maswala, mswada, maswala. Tutumia maswala ya maisha. So protect your heart.
Linda sana moyo wako. Linda sana moyo wako.
Ndio usizame sana basi kijana mpendwa. Guarding your heart prevents premature emotional bonding. Emotional vulnerability should match the level of commitment.
Ndo nashangaa out here.
Hapana, I'm just communicating. Wewe ukiniangalia na kamera itabidi niangalie kamera.
Ndo nashangaa sasa hapa nje, yani vijana wengi wameumizwa sana na mapenzi yani.
Kwa sababu hawalindi mioyo yao.
Wameumizwa sana na mapenzi yani.
Yes.
Yani wewe sijui ni kwa nini, sijui mbona unapeana moyo, unasahau kwani kuna kwapa. Si mpe kwapa. Mpe kwapa, mweke hapa. Atulie hapo. Wewe unapeana moyo. Kesho kutwa umeumizwa, unaanza kulaumu wanaume wenzako. Hapana, depression inakuua kwa sababu katoto ka kike kule ka 2000 kamekuumiza. Tunaelewana mpaka hapo?
2000.
Katoto ka 2000, maana hao ndo wanaumiza sana. Mimi I'm very sure, ngoja nikwambie, I'm very sure mtoto 1999 Kwenda huko 98, 90, okay, ako na drama ndio, lakini zake kidogo ziko upstairs.
Lakini 2000 kwenda juu, hiyo nao ni ukweli.
Lakini vitoto vya 2000 Gen Z alafu ndo wanakuwa wakubwa wa grade kabisa, yani utasema
Ndo wako faster, wanakuja vizuri, ni kama wanamwekwa mbolea.
ndo yani mimi, lakini sawa, acha nikae kimya. Watoto 2000 wananisumbua vichwa sana.
Okay. As a man, don't keep your authority over her.
As a man,
Authority. Usipeane authority over.
uncle you inasema as a man you're not supposed to control her decisions. Give her room to make her own decisions, kwa sababu si mkeo kuzamuhala mimi nataka kinambira mimi nauka mimi nikaishi dololo enda
Yeah. Before marriage,
mbozamua
she's accountable first to God and her own spiritual leaders. Before marriage.
Accountability yake iko kwa babake na Mungu
Iko kwa Mungu. Mungu hata hapa inasema Mungu na spiritual leaders.
na pasta wake, hatuseme hatuseme tumuite pasta. Pasta wako na Mungu na wazazi wako huko.
Iko huko. Ukimuoa sasa ndo unaanza wewe sasa. Ndo unakuja wewe sasa.
Ndo sasa wewe ndo unakuwa head after God, ni wewe tayari, au sio? Atakuwa answerable kwako. Lakini si story ya kuwa basi unaenda wapi? Insecurity ndo zinakuja hapo. Wanaume wengi wanakufa kwa sababu insecurities. Una wivu kwa vitu vya kipuzi na hata si mke ni nani ambaye umeshikana naye?
Ni nani huyo mwenye umeshikana naye? Natakuza muchumbia.
Juzi tukitoka na festival hii nitasema tu. Tumetoka na festival asubuhi ile saa 10 asubuhi ile. Si ilikuwa ndo imeisha, tuenda nyumbani.
Yeah. Ah.
I'm seeing a couple mmoja, mke anasema naenda kwa ile nyumba kuchukua dawa, nasikia na umaumwa.
Okay.
Wanikimbia sasa.
Ghafla yule sasa the guy was not so keen enough. Kidogo kidogo anamuona yule sasa yule mrembo wake anaenda, afu amelongozana, ametongozana na vijana wawili wengine ambao hawajui kabisa.
Na wengine mbali na mchumba. Huyu mchumba hawajui. Si mchumba, boyfriend.
Boyfriend hawajui. Kidogo na kidogo boyfriend anasema yule mbona anaenda kule, anaenda na kina nani wale. Nikamwambia Sama hata unamuona bro, ndoka mulo. Ndoka muze. Akampigia dari simu, kina nani hao unaenda nao huko? Akamwambia mimi naenda chukua dawa, akitoa hiyo amuche kule. Babu huko alikasirika.
Vibaya sana. Mno.
Akatembea mguu mpaka huko, akamwacha huyo msichana wake kwa sababu amekasirika, wivu umekithiri. Wivu mtakati story.
Nana.
Wivu umefanya ile maneno. Sasa hapa alilet hii control ikuje ikuwe zaidi. Kwa sababu huyu msichana alienda kule na kumwambia. Lakini angekuwa sasa wameoana hapo, angekuwa kwa sawa kama ingekuwa sasa ni mkewe wa ndoa kabisa.
Kama angeenda bila kumwambia amemuoa, lakini sasa hii hauna authority over her bwana.
Hauna authority, yeye mwenyewe anaamua.
Yes.
Haya, angeamua lale kabisa huko, mimi siendi huko na kwenda wewe.
Ni sawa.
Futu mvulana.
You don't have authority bwana. Hiyo si mali yako, hujalipia mahari. Wazazi hawajui hata. Mnajibaiba hapa alafu mnaleta maringo, alafu bado mnajibaiba kwa wazazi.
Mnajiibaiba hapa alafu mnakasirishana.
Alafu mnakasirishana kwa sababu ameondoka bila kukuaga.
Paka huendi naye tayari hivyo, unamwacha atafute njia yake unajua.
Ameaga wazazi.
Hajakuaga wewe.
Inatosha hiyo. Hao ndio kuna
Tosha bana.
uzi sana. Kuna kifungo hapo.
Tosha. First Corinthians
Corinthians ngapi?
11:3. Sijifanye hapo tuko na authority.
Hatari. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Na kuna ndugu zake. Sasa kichwa cha
So wewe utakuwa kichwa chake wewe mpaka umuoe.
kama umemvisha pete wazazi wameridhia.
Yes. Wazazi wameridhia, kasisi kaidhinisha.
Bas.
Hata wazazi wakaridhia peke yake, hiyo tunakubali.
Tunakubali hiyo story inaisha.
Wazazi wakiridhia tu.
Kasisi hana budi aidinishe.
Idhinisha hiyo kitu.
Au utakataa wewe kasisi, alafu
Wazazi wamekubali, kaombewe, chukua bibi.
kasisi sitaki mimi sijaidhinisha.
Hapana.
Yule namjua yule ni Elisha yule.
Eli. Okay. Another thing.
Over prioritizing her before marriage becomes idolatry. Usimpe time sana.
Yaani ukiwa una prioritize kila kitu, let me run it by my girlfriend kwanza. Kila kitu.
Inakuwa don't kumaanisha unaabudu miungu mingine.
Wa.
Usiabudu miungu mingine. Muabudu Mungu.
Mwanaume, your time is precious, unaona?
Yes, I will enter.
Your time, you as a man, your time is precious. Kuna vitu mingi za kufanya. Kama wewe kama hakuna kitu cha kufanya, enda beach ukaogelee.
God must remain first. Relationship should not replace devotion to him.
Hatusemi usidate, lakini your time is so precious mazee.
Yaani kudate kusi replace Mungu bwana.
Fanya mambo yako, muabudu Mungu kwa roho na kweli, vitu
Mambo yako yaende kawaida. Sasa kwa Mungu yaende kawaida tu ya.
vyako viende kama kawaida. Lakini yani basi kila kitu my girlfriend, my girlfriend, my baby, my sweetheart.
My baby. My baby. Oh, oh.
Amesaviwa na makopa 20 kwa simu.
Oh, msave na kopa. Kwani mwanzo lazima msave na kopa? Kopa la nini?
Kwanza jina lake linatosha.
Lela Fradausi.
Furaha Changawa.
Yes. That's dead.
Nyevu waponda. Tosha.
Watezo kisimani.
Kama ulimpatia huko Tezo Kisimani.
Kama ulimpata Neema Fest unasave Amina Changawa Neema Festival.
Neema Festival. Tosha.
Yes, ndio usisahau.
Makopa 4.
Makopa ya nini? Makopa ya nini?
Yani paka basi yani hata tasimu yobe yani kale tana ringtone ya kwakwe.
Matthew 6:3. Matthew 6:33. Matthew 6:33.
Matthew 6:33 unaijua, si lazima uninio.
Unajua? Unajua wewe unajua hadi mimi.
Hujui?
Najua.
Na hayo yote mtazidishiwa. Nasemaje huko mwanzo?
Bali utafuteni kwanza.
Seek ye first the kingdom of God and his righteousness.
Okay.
Na hayo mengine yote mtafanyaje?
Mtazidi over prayer.
Mtazidishiwa. So yani your time, yani a lot, time yako nyingi. Time yako nyingi Mungu kwanza bro.
Yeah.
You as a man, time yako nyingi Mungu kwanza.
Mungu kwanza.
Gano mwingine be undapewa kare gano. Gano mwingine be undapewa kare. Lakini Mulungu kwanza.
Usi pretora.
Prioritize.
Ah, shit.
Ona Solomon aliulizwa na Sagodi, wewe nikupe nini? Akataka wisdom.
Akasema hekima na maarifa.
Unaona hekma. Hekma ile ilimsaidia yeye kumjua Mungu wake ni nani na kila kitu. Unaona? Ndio sasa hapa akazidishiwa mali, utajiri, nini na nini. Gano ganache beni gakwe gano.
I go back gakwe.
Kana ganache beni gakwe gano.
Gakwe.
Lakini alizidishiwa mali, akazidishiwa power, fame alikuwa ako nayo. Akilala, fame ushahandrio na u. Natimanka tunza magana wafunga hea.
Uzona dima kwa tsunza sawa.
Akihalanga mafungahe. Akpakpe yao.
Amba nadima ushaha nao.
Ngonyake kala na viruka njia. Magana ma
Tibo.
wewe mangana kushinda.
Ah. Awere nana ushaha lakini. Sawa. As a man.
As a man.
Yes. Commitment vows. Usipeane hizo vitu bro.
Don't make promises.
Don't do that.
Don't make promises that you can't keep as a man to a lady.
Yes.
Oh, ndakuhala mimi, wewe nakuhala. Don't make such promises.
Unaambua promising of lifelong devotion should wait for the altar. Hizo promise, hiyo commitment, hiyo ya kuwa nitakutunza mimi kwa shida na raha, kwa homa na nini.
Hizo vows hizo.
Mazee Peter tutamfukuza hapa studio.
Anafanya nini Peter?
Sawa. Anaongea tu na watu nje, yani simuelewi Peter.
Ama tumfungie nje.
Anasahau kabisa.
Kwenye chumba cha giza. Tukamfinye. Makasi yako pale.
Let's go back now.
Promises hizo vows, ngoja kwa altar, kwa ile time ile, kwa pete hii na kuoa wewe Chidimbwi Kadzo, kwa shida na raha nitakutunza, nitakulea, nitaepukana na wengine wote.
Zote zingoje altar hizo zote peana. Only
Usiepukane na wengine wote kama bado hujaamua.
Yes. Number only marriage vows hold covenant weight before God.
Tafuta. Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Marriage vows ndo ziko na weight before God.
Si hizi zako hizi za boyfriend na girlfriend. Mungu kasikira kama hizo.
Tawasikirete.
Takutunza kwa shida na raha. Hapana.
Kama ni girlfriend, kwa shida zikifika atatunzwa kwao.
Yes, atatunzwa kwao mba.
Atatunzwa kwao.
Si wewe.
Akipeleka hospitali hutaulizwa wewe, so tufanyeje huyu?
Tungoje raha.
Hautaulizwa wewe boyfriend tumfanyeje huyu? Hapana.
Yani ukigundua hapo kuwa sahihi akaanguka hapo na kunatakana medical answer hapa ya kuwa decision, hutaulizwa wewe.
Hautaulizwa wewe, ataulizwa baba yake mzazi ama mama yake ama sangazimie.
Jua sasa hataulizwa babake ama mamake.
Hausangazimie wewe.
Yani ukijua hilo tu, wewe jua sasa wewe bado hajakuwa wako. Na tia kona boyfriend huyo, amwamulie kama nani.
Bado hajakuwa wako. Hana.
But ukimuoa tu, hata kama babake yuko, mamake yuko, utangojwa wewe bwanake.
Hata babake hawezi kuwa na uamuzi.
Hawezi, hata nani hawezi. Ukimuoa tu unangojwa wewe uje uamue sasa.
Amua huyu ako amekuwa ICU, tunataka kuzima afe, ako supporting machine na izima.
Asiende hiyo surgery. Amekuwa sawa. Hii mashine naizima mimi as a man, as a husband. Lakini sasa hii boyfriend huna authority yoyote. Hizo vozi unafanya ni upuzi.
Authority to wacha.
Singoje, wacha. Ngoja madhabahu ufanye hizo vitu. Marriage is a covenant between God and you two people. So ngoja hapo nyinyi wawili mkafanyia covenant. Unajua covenant ni kitu very strong bro. Leo tunasoma kwa CRE.
So sensitive.
Covenant between God and Moses, you covenant nini?
God and Abraham
Zilikuwa very strong bro.
zilikuwa very sensitive.
So ukiangalia, ukiambiwa marriage is a covenant, kumaanisha covenant haifai kuvunjika.
Ni kweli. Ni kweli. Dennis, ile neno la somaji ali sababu kwamba karimanya. Mhubiri kizungu.
Ecclesiastes.
Hapana, sio hivyo.
Ni visho bro. Ecclesiastes. Kauzirazi. Kauzirazi munironzere na mimi.
Sio hivyo.
Vipi ukimelali unaenda kosa lakini Ecclesiastes.
You know, it is at that moment.
Esclair. Lakini tukiliona twalijua, si ndio?
Tajua ni mhubiri bana. Ecclesiastes tis
Ecclesiastes nini?
5 5 4 5 5 4 5.
Ngai. 5 ngai. 4.
Kapicha kadzo kabisa.
Nielewa. 5
Verse 4.
alafu verse 4 mpaka 5. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe.
Commitments, vows, commitment vows. Yani
So useme nitakuoa, I'll do this. I did that mimi, lakini nilitoa. I withdraw my case.
ulimfuata akamwambia, nilidanganya.
Nitaoa. Si nilimwambia nikamwambia naona kavindoweza.
Unaona kavindoweza.
Naona kuvienda kwa vindoweza. Ni kama hatujaumbiwa kuwa pamoja.
Ni kama wewe si ubavu wangu.
Ni kama si wewe. Unaambiwa ukiweka nadhiri ni uiondoe. Ndio maana ukichunguza mimi nilipokuwa huko nyuma nyuma, nilipokuwa naishi hizo pande zingine za pili, huko mtaani kulikuwa sana kunaitwa kwa mama ni hahati party yani. Amefanyika kitu fulani sasa ni fahati bro. You are not a Giriama person. Yes, hati.
Naona vile ameshangaa.
So hati, hata babangu aliondoa hati. I was not yet born, but aliondoa nasikia. Kwa sababu yani kama vile nilipata accident. Sasa niseme kuwa nikipona tu, nikiwa sawa fresh,
Tapiga bonge la party.
nitapiga bonge la party, alafu nisiondoe.
Alafu ujisahau.
Usiondoe. Bro, hiyo kitu nasikia inakusumbua vibaya sana. Sasa ndio hiyo nadhiri.
Paka uitekeleze.
Usiweke nadhiri kama utaiondoa.
Kama utaiondoa.
Kule basi kuna watu hata walikuwa inabidi waiondoe faster. Sijui ilikuwa inawasumbuaje, maana ilikuwa kuna watu wanasema imebidi ni hai, inabidi nahendwa vivyo vivyo. Afanye hiyo party, kuchinjwa watu wale vizuri, aondoe. Maana si ulisema utaondoa. Mungu akikutendea hiki utaondoa.
Mbona unajisahau sasa?
Alafu Mungu amekutendea hujaondoa, kwa nini?
Vinakuyuga mwenye.
Sasa wewe umeenda pale mbele ya nini useme nitakuoa, afu usimuoe. Nitakulinda.
Alafu usimlinde.
Na all my bone marrow in my bones.
Will love you alone.
I will love you with all my bones marrow.
With all my hair.
With all my survival saliva.
Akalona mwenza.
Nitakulinda, alafu usimfanye hivyo.
Nitaepukana na wengine wote. Alafu huepukani nao.
Hiyo that's a covenant. Sasa ndo naambiwa marriage it's a deep thing kwa sababu ya hivyo. Marriage ni covenant. Sasa unasema vitu alafu uvifuate.
Ah, last unashangaa tena.
Ndio maana zingine hata hazilast, zingine zinakuwa na matatizo nini, kwa sababu you said some things zenye sasa hazifanyiki. Hata ulikuwa pale kwa shida na raha, shida inatokea, unaamua kukimbia ama unaamua utakuwa pamoja naye, unaelewa?
Hazifanyiki. Unamkimbia. Unaenda jisaidia kwingine. Mbaya hiyo.
Sasa Mungu anakucheki, huyu ni mtoto wangu kweli mwenye alisema pale kuwa atakuwa naye kwa shida na raha.
Unajisahau.
Raha ndo hii sasa, shida ndo hii sasa imetokea. Why you not there? Why you running? Let me tell you something.
Let me tell you something, let me tell you something.
Let me tell you, why? Mbona sasa? Wajua mimi bro ni nikifikiria vitu kama hivyo, yani wanacheki marriage is a covenant. Sasa nikifikiria hivyo tu, nikiweka hilo swala la kuwa marriage is a covenant, wanakaa na sukuti.
Ukianza kulifikiria sasa deep sasa.
Nikaanza kulifikiria, nasema let me be ready first. Yani nikuwe ready kuenter hii covenant vizuri. Yani nikiingia kwa hii covenant.
Ah, kijana Jimmy naingia kesho kutwa.
Sawa, haina shida. Watu wajua watu wengine wanaona huko, what I fear. Oh, I fear sijui poverty. Oh, premature death. But mimi hizo vitu huwa ziko hapo nyuma. But what I fear most is some
What if usideliver hiyo story ya covenant?
hivyo mazee. What if we fail marriage? Nioe alafu ifail.
Ikifeli unaanza tena.
Sipendi sasa.
There's no shame in starting afresh.
I don't want that now.
You don't want to start afresh. Okay.
What I'm praying always, I want to marry and marry right and marry the best and
Ukianza shatiki. Uzire huku unanipigia simu, unanipigia simu ya nini? Nitakupigia.
live a happy life. Wanasema hakuna raha sana, but I want my marriage life to be happy, to be okay. Yani I want to live a good life. Siwezi teseka teseka huku nikiwa youth na mapenzi mpaka niyachukie alafu nikayachukie kwa ndoa.
Afa kachukia kwa ndoa.
Hapana.
Kwa hivyo umeteseka wewe. Umeadmit leo.
Hapana, nimesema naongelea kijana pale nje.
Oh.
I'm speaking on behalf of someone. Naweza kuwa tena kuongelea wewe kaka G.
Ah, mimi sijateseka bro.
You never know. Okay.
Siteseki mimi na mapenzi.
So yote tisa, wewe tu hapa tunajaribu kuongelea commitment vows. Don't do them before marriage.
Don't commit yourself somewhere wenye unajua kabisa unadanganya. As a man, you shouldn't lose your identity, your purpose in life, just to please that lady that you call girlfriend.
And purpose. Don't lose yourself, bro. Tumeongea zote hapa lakini don't lose yourself.
Don't lose focus on life kwa sababu ya the other gender.
A man's life is rooted in Christ, not in relationship.
Not in relationships, yeah.
A man's life is rooted in Christ, not in relationship. So as you date, ukiingia kwa hiyo mapenzi, don't lose yourself.
Hapa hatujakataa wewe udate. Keep on dating.
Mbona tukatae?
Date kabisa. Date kabisa wewe.
Mbona tukatae? Mbona tukatae sisi?
Date kabisa.
Na wewe ndio umependa.
But as you date, as you do that, don't lose yourself.
As you do that, don't. Yes.
Don't.
Your identity is rooted in Christ.
As a man. Amen.
So hiyo identity hiyo, Lucas Mwangu, usipoteze. Are we together?
Yes.
Yes.
You as a Christian man.
Yes.
Sijui kwa nini tunahimizwa kurudia hii point. Your life is rooted in Christ.
Tunahimizwa in Christ.
Maisha yako yamefichwa ndani ya Kristo.
Yes. Uhai wako umefichwa na Kristo.
Si kwa relationship, si kwa yule dada ambaye anaishi kule.
Reserve,
Tanganyikani,
Ngomongo, Lutsangani, yule ambaye anaishi huko Tezo.
Lusangani.
Na mwenye anaishi Shanzu basi. As a man, your life should be rooted in Christ.
So you sasa unaona venye umefanya, you will make people to think that hiyo Shanzu unajiongelea mimi, maana Luka anacheka. No, anajiongelea yeye bado bro.
Mimi kwetu ni Shanzu bwana.
Ni yeye bado. Yes, ni yeye bado. Do you have a verse to support that? Don't lose yourself.
Yeah, we do Colossians 3:3.
We have a verse. Colossians. Colossians 3:3.
3:3.
Colossians.
3:3.
Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Umefichwa pamoja na Kristo. Uhai wangu umefichwa na Kristo katika Mungu Baba.
Umefichwa na Kristo katika Mungu Baba. Ah, siogopi, siogopi mimi, hey.
Siogopi. As a man, your life is rooted in Christ.
Yes.
Should be rooted, not in relationships, not in that lady somewhere. Sijui ni kwa nini nahimizwa kusema mtondia.
Himizwa kaka. Kaka ji.
Sijui kwa ama kuna mtu ako na mtu wa mtondia huku.
Mtondia kulikoni? Ni kama roho pia ninazungumzia mtondia.
Mtondia.
Mtondia inakuja, mtondia, mtondia, mtondia.
Mtondia inakuja tu yani.
Is there mtondia around here? Raise your hand.
Oh Jesus.
STP production team, is there any mtondia person?
Kuna mtu ako na mtu mtondia?
Kuna mtu ana mtondia? Okay, tumempata.
Yeah, thank you, thank you, thank you. Yeah, thank you.
Kwa hivyo don't lose your identity as a man.
So don't
Okay. Utatuona tunaongea kama ni mzamzaa, we are laughing, but this is a serious matter, bro. Your life is rooted in Christ. As a man, mazee. Kama kuna kitu muhimu kwa maisha yako ni kulose identity yako na purpose yako kwa maisha kwa sababu ya relationship. Hiyo ni kitu kibaya, bro.
make decisions.
Yaani usahau purpose yako hapa kwa maisha, wewe unafanya nini? Ujisahau yani wewe mwenyewe. Wewe kuwa umekuja hapa kwa nini, kwa lengo gani, na ni kitu gani unafaa kufanya. Usahau hilo kwa sababu ya relationship. Bro, you have failed and you have failed the brotherhood.
Hata hujaanguka tu umeporomoka.
Voromoka.
Oh.
Bwe.
Wajua kuporomoka hakuna order.
Voromoka ni kwa ghafla mwanzo.
Lolote lile linaanguka, hakuna order kabisa hapo.
Lolote linaanguka, lolote lina happen. So let's be good boys and let's be good Christians as men out there.
As men out there.
Yeah. We know more most men out there, they are fighting to stay alive and maintain their mental stability. So when you are doing that, please, please don't lose your identity, your purpose.
Sure.
Don't lose yourself. Sawa?
Be rooted kabisa.
Let's try to stay alive and do the necessary.
Next time tutawaombea. Oh Jesus.
Yeah, next time tutaombea.
Next time tutawaambia wale ambao wanataka kumpokea Kristo.
Kumpokea Yesu na mwenye unataka.
Ama nani hajampokea Kristo hapa?
Unaweza piga ombi.
Next episode.
Next episode, sawa.
Next episode tutawaombea.
Sawa. Tutawakumbuka. Na pia tunawaombea sana watu wetu wenye mnatuendelea kutuangalia.
Tumeokoka, Yesu ni Mwokozi. Mtutazame tu, mtuendelee. Don't give up on us. We are not giving up on you guys. Sisi tupo hapa, tukutane na tunawapenda. Until next time, we are out.